Naomba tukue pamoja katika somo hili. Tufungue kitabu cha Isaya sura 55 na mstari wa 8 mpaka 11 tafadhali. Isaya 55 mstari ule wa 8 mpaka 11 nitasoma hapo. Kwa wale ambao hawana pengine Biblia tutakuwa nafuatisha hapo, nadhani watatuwekea. Lakini mimi nianze kusoma neno la Mungu kama ambavyo ilivyoandikwa katika Biblia hii takatifu. Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyweshea ardhi na kuzalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Tuombe. Baba, katika ni uweza na nguvu, naomba Mungu kupitia neno hili Bwana Mungu ukasema, ukauishe mioyo yetu, Mungu ukarejeshe uzima ndani ya mioyo yetu. Tunajiweka kwako Bwana Mungu wa majeshi, ukatuhudumie. Na mtumwa wako umtumie kama chombo chako tu Bwana, ni katika jina la Yesu aliye. Amen. Haleluya. Kichwa cha habari kinasema mambo Mungu hakusema, au ambayo Mungu hakusema. Na maana mambo ambayo Mungu hakusema. Yako mambo Mungu amesema na yako mambo Mungu hajasema. Kwa mfano utasikia mtu anasema jisaidie nami nitakusaidia, na utakuta anakazana kabisa kwamba neno la Mungu linasema hivyo. Kimwambia nipe quotation, nipe mstari, unakuta kwamba anasema lakini siwezi kukwambia mstari, lakini najua lipo. Anajua lakini hana uhakika. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo watu wanajua na wameyawekea msingi, lakini sio neno la Mungu, sio ambayo Mungu amesema. Mchana wa leo nataka tuangalie mambo ambayo Mungu hakusema, lakini maana yake ni nini? Nataka nikujenge kwenye nini? Usitoke na kichwa tu, nataka utoke na kitu, nikujenge kwenye jambo fulani mchana wa leo, kwamba ujumbe nilio nao kwako ni kwamba kama tulivyosoma katika kitabu cha Isaya 55 8 mpaka 11, nataka nikwambie nini? Kwamba simamia neno la Mungu na siyo yale unayoyasikia kwa watu au shetani. Simamia neno la Mungu, sio yale unayoyasikia kwa watu au shetani. Kuna maneno mengi yanapita katika dunia hii, mengine ni mazuri, mengine sio mazuri. Huwezi ukazuia watu kusema, huwezi ukamzuia shetani kusema, lakini mtu wa Mungu, wewe uliye mtu wa Mungu, unatakiwa kujua Mungu anasema nini. Amen. Sio kuambiwa mtu wa Mungu, Mungu amesema nini. Wewe mwenyewe unatakiwa kujua Mungu amesema nini. Mwimbaji mmoja nadhani mnamfahamu sana, aliimba hivi kwamba Mungu analo neno ila wanadamu wana maneno. Sasa nikatafakari, huyu mtu alifikiria mbali zaidi kwamba yako maneno unaweza ukayasikia kwa watu na wengine yamkini yakakusaidia, lakini mengine yamkini yakakupotosha, mengine pengine yakakuinua, lakini mengine pengine yakakurudisha chini, kwa sababu umesikia maneno. Lakini liko neno moja tu la Mungu, liko neno moja tu la Mungu. Biblia haina maneno, Mungu hana maneno, analo neno. Na kitabu cha Yohana sura ya kwanza anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa, naye neno akafanyika mwili, naye neno akakaa pamoja na wanadamu, naye neno ndiye Yesu Kristo. Sema amen. Kwa hiyo neno la Mungu linajumuishwa katika uwepo wa Yesu Kristo. Hatuna Yesu wawili Maana tunalo neno la Mungu moja, neno la Mungu ambalo linatenda kazi. Biblia katika kitabu hiki cha Isaya kama ambavyo tumesoma, tunaona anavyoelezea kwamba amelifananisha na mbegu, kwamba ile mbegu inapopandwa inachipua na inaleta mazao. Ndivyo lilivyo neno la Mungu, kwamba anapolitoa lazima litimize mapenzi yake, lazima litimize makusudi. Mungu anaposema neno lina makusudi. Neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni hai, neno la Mungu linaleta uzima. Ila maneno ya watu hayana uzima, maneno ya watu hayana uhai. Taka mchana wa leo ujue hivyo kwamba yako maneno, lakini liko neno la Mungu. Neno la Mungu lina uzima, linaumba, linatengeneza, linaleta afya. Amen. Anaweza kupewa sifa. Kwa hiyo nataka utofautishe, na tutaenda kuangalia mambo kadhaa ambayo Mungu hakusema lakini wanadamu wanayasikiliza. Lakini kabla ya hapo, ukaisikia sauti ya shetani kubwa sana kuliko sauti ya Mungu. Na mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Elia. Alipopita katika wakati wa changamoto, akawa anamsubiri Mungu, na Mungu akamwambia, ni mstari ya 19 Wafalme 19 mstari wa 11 mpaka 13, utaona pale ambavyo Elia alisubiri sauti ya Mungu. Zikapita ngurumo, yakapita matetemeko ya nchi, lakini Biblia inasema kwamba Mungu hakuwemo katika hizo ngurumo, Mungu hakuwemo katika yale matetemeko, lakini baadaye ikaja sauti nyembamba, sauti ya utulivu, ambayo ndipo Elia akajua hii ni sauti ya Mungu, akatoka nje akajifunga vazi lake, akatoka aisikilize sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Maana Mungu anayo sauti, ila wanadamu wana sauti, shetani ana sauti. Inachoangalia unasikiliza sauti ya nani? Watafiti wanasema hivi, katika wanyama wa mwituni kuna mnyama mmoja anaitwa tembo, unamfahamu eh? Hata kama hujawahi kumuona, lakini umeona kwenye picha, umeona kwenye runinga mambo ambayo tembo anafanya. Sasa watafiti wanasema hivi, katika wanyama wote wa mwituni mnyama ambaye anasikia sana ni tembo. Anaweza akasikia umbali wa kilomita 23 na kishindo chake tu, yani miguu yake ina uwezo wa kusikia mtetemeko wa kitu chochote kule kilomita 2. Sasa unaweza ukaona huyu mnyama alivyo wa ajabu sana. Sasa kwa nini anasikia sana? Sikio lake pia ni kubwa. Unaona, linasikia sana. Sikio lake ni kubwa. Sasa ukubwa wa sikio na kusikia kwake, unaweza kujiuliza, je, kunaleta uharibifu au kunaleta uzima? Hebu mtikise mwenzako kumwambie, una sikio kubwa au una baya? Maana linamfanya asikie. Laiti watakatifu wa Mungu tungekuwa na masikio makubwa ya kuisikia sauti ya Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi. Sikio lenye usikivu. Ingawaje siku zote mimi naamini tembo aleti mambo mazuri. Anaweza akasikia harufu ya mtu au akasikia sauti ya mtu huko mbali, alafu akamfuata. Wakati mwingine yametujengea hofu, mashaka, hata kukata tamaa. Ukimfuatilia mtu anakwambia, mimi niliambiwa hivi, niliambiwa hivi, niliambiwa hivi. Ni Mungu amesema? Ni Mungu amesema? Na yale yanayotoka kwa mwovu yanajenga hofu. Maana kwa Mungu hakuna hofu, hakuna jambo kwa Mungu la kufanya wewe ukae uwe mwoga. Sawa, tunamheshimu Mungu lakini hatumuogopi kwa namna ambavyo unaweza ukaogopa kitu. Kwa hiyo jambo ambalo halijatoka kwa Mungu, siku zote ukitaka kulipima utaona kwamba halijengi, linaleta mashaka, linaleta wasiwasi. Ni kama ambavyo shetani alimwendea Adam na Eva, akamwendea Eva katika bustani ya Eden, akampa mashaka, akamwambia eti ndivyo Mungu alivyosema, eti ndivyo Mungu alivyosema. Ina maana kuna mashaka pale. Neno la Mungu halina mashaka, lakini neno linalotoka kwa mwovu lina mashaka. Akamjengea mashaka kwamba hivi Mungu amesema kwamba hivi Mjengea mashaka. Unajua Mungu neno lake kama nilivyokuambia lina uzima, na Mungu alikuwa amemwambia Adamu kwamba usile matunda ya mti huu wa katikati, ili Adamu aendelee kuwa na uzima. Neno la Mungu linapokuja kwako linataka kuponya. Neno la Mungu linapokuja kwako linataka kuokoa katika hali yako unayopitia. Amen. Kwa hiyo Shetani akatangulia, akamdanganya Eva, akamdanganya na Adamu, wakala ule mti na uzima wakawa umepotea. Lakini ajenda ya Mungu kwa Adamu na Eva ilikuwa kwamba waishi milele. Neno la Mungu kama wangelitii wangeishi milele, lakini kwa sababu walitii neno lingine, walitii sauti nyingine, wakafa. Na Mungu anakuambia, akamwambia hivi, mavumbini mlitoka na mavumbini mtarudi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mtikise mwenzako tena, hivi una sikio la tembo au una sikio la namna gani? Amen. Kuna mambo ambayo Mungu hakusema. Kuna mambo ambayo Mungu hakusema. Na sasa naende moja baada ya lingine. Sitayamaliza yote, lakini haya ya kujengea kujua kwamba kuna mambo ambayo Mungu hakusema, lakini watu wanayachukulia maana. Kuna mambo ambayo hayatoki kwa Mungu. Sasa nitaenda kusema moja baada ya lingine, ingawa sitayamaliza yote kama nilivyokuambia. La kwanza nikwambie kitu. Mungu hasemi wewe ukimbie changamoto au ukate tamaa. Mungu hajawahi kusema hivyo kwamba ukimbie changamoto au ukate tamaa. Mungu hajawahi kusema hayo, lakini watu wanasikia sauti ambayo sio ya Mungu. Inawezekana ukawa umefikia mahali hujui ufanye nini. Maana kuna wakati pia mtu unaweza ukafika mahali njia panda. Kama nilivyokuambia, Elia alifika mahali ajui afanye nini. Ni kweli Mungu amemtumia, ameona miujiza ya Mungu, ameona matendo makuu ya Mungu, lakini ikafika mahali Elia akakaa mahali ambapo ni njia panda, ajui afanye nini. Mimi namsifu Elia kwa sababu alipokuwa ajui afanye nini, alikaa akisubiri sauti ya Bwana. Alikaa akisikia, akisubiri sauti ya Bwana. Ahadi ya Mungu kwako ni kubwa kuliko tatizo lako. Leo asubuhi hapa tujue kwamba Mungu hajatuita tuwe washirika. Wale waliotangulia hapa, naomba msikilize. Mungu hajatuita kuwa washirika. Mimi ni mshirika wa Shalom International Gospel Center, sawa? Lakini Mungu hajakuita wewe uwe mshirika wa Shalom International Gospel Center. Mungu amekuita uwe mwanafunzi. Unaelewa? Na ukiwa mwanafunzi unaweza ukajua ahadi zake. Unaweza ukajua Mungu amesema nini. Lakini mwanafunzi, kama hujawa mwanafunzi, utakuwa unasikia tu kwamba mimi ni mshirika, lakini hujui Mungu amesema nini. Na hii ndio shida. Nataka nikwambie hivi, ahadi ya Mungu kwako ni kubwa kuliko changamoto unayoipitia. Ichukue ahadi ya Mungu alafu ilinganishe na changamoto yako. Je, utakuta kwamba hakuna kitu pale, kwa sababu Mungu ana ahadi kubwa sana kwa ajili yako. Mungu anajua maisha unayopitia. Mungu anajua kila mmoja anapitia wapi. Ametuumba mwenyewe, ametuzaa wenyewe. Kwa hiyo anatufahamu sana, anafahamu kuingia kwangu na kutoka kwako. Amen. Anakufahamu. Unapouzia bidhaa zako anapafahamu. Unapofanyia kazi anapafahamu. Kila sehemu unakosoma anapafahamu. Hakuna mahali ambapo Mungu anapafahamu. Anafahamu kile unayopitia. Unalowaza analijua. Hata kabla hujawaza, Mungu wetu amejua. Na anayo ahadi kwa ajili ya kile kitu. Anayo ahadi kwa ajili ya jambo unalopitia. Liko neno la Mungu. Liko neno la Mungu. Nataka nikwambie, liko neno la Mungu kwa kila changamoto yako. Liko neno la Mungu kwa kila hali unayopitia. Lakini kwa sababu hujawa mwanafunzi, unapopita katika changamoto huoni, unaona mlango umefungwa na sauti ya Mungu huisikii tena, ila unaruhusu kusikia sauti ya mwovu.
Kwa sababu hujawa mwanafunzi, hujakaa ukafundishwa, ila umeokoka. Sasa nikwambie, nimesema hapa asubuhi kwamba wanaokwenda mbinguni sio washirika. Washirika waendi mbinguni, maana kuna washirika wa vyama mbalimbali. Mungu haongelee washirika. Soma kama utakuta kwamba neno la washirika, kama utalikuta labda moja au mawili, lakini sidhani kwamba tumeandikwa washirika. Pameandikwa wanafunzi, na Yesu alitengeneza wanafunzi. Yesu hakutengeneza washirika. Mwanafunzi ni anayejifunza neno la Mungu, anayekaa kujifunza. Huyo mwanafunzi atalifahamu ahadi za Mungu, huyo mwanafunzi atalijua neno la Mungu. Sema amina, usiseme amina, lakini ndivyo ilivyo, kwa sababu ni wanafunzi. Wanaokwenda mbinguni ni wanafunzi, wanaofaulu mitihani wao ni wanafunzi. Tunataka kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo ili tujue Mungu anasema nini. Mungu anasema na wanadamu kupitia mafundisho ya neno lake. Sasa wewe kama unapiga chenga kuja kwenye mafundisho, okay, mimi nitaendelea kukubali wewe kama ushirika, nitakukubali sana, na wakati mwingine sijakuona nitakupigia simu, mshirika uko wapi? Lakini Yesu anawajua wanafunzi wake, wanaojua anataka afanye nini, wanaolifahamu neno la Mungu, wanaosimamia neno la Mungu. Anapopita katika changamoto, hapigii simu jirani, anamwambia Bwana, neno lako linasema kwamba sitapungukiwa, kwamba nitakuwa hivi na hivi. Neno lako linasema katika changamoto hii Bwana, natamani nikuone. Glory be to God. Nanielewa? Nanielewa? Wewe kama uji kanisani unakuja siku unayochagua. Unakuja siku unayochagua. Unapojisikia unakuja. Wewe ni mshirika na ninakukubali kama mshirika. Lakini ujue kabisa mbinguni huendi. Kama utakuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, hutajua Yesu anasema nini, na wakati wa kurudi kwa Yesu utakuwa umefunga, maana hujajifunza kitu. Kwa mkali eh? Watu wakati wa shida, nikwambie, watu wanaweza kukuacha. Marafiki wanaokuambia jisaidie nami ndipo Mungu atakusaidia, watakuacha. Marafiki wanaokuambia unapoteza muda, watakuacha. Wanaokuambia umepotea, watakuacha. Utabaki peke yako, na ndipo utaanza kumtafuta Mungu ambaye humjui. Utaenda kuulizia kwa wenzako, jamani, mimi napita changamoto hii nifanyeje? Afadhali ukaulizie kwa mtu ambaye ni mwanafunzi wa Yesu. Ukienda kuulizia kwa mshirika mwenzako atakwambia hapa jiongeze. Kwani hakuna watu wanaojiongeza? Nataka nikwambie ukweli, wanafunzi wa Yesu Kristo hajiongezi. Ila washirika wanajiongeza. Anasema mnasema kuna kuokoka, hamna kuokoka, mbona tunaona unakwenda? Hao sio wanafunzi wa Yesu Kristo. Hao ni washirika. Kwa hiyo wakijiongeza wajiongeze, kwa sababu ni washirika. Lakini wanafunzi wa Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba mtu akitaka kunifuata ajikane nafsi yake, aubebe msalaba wake, anifuate kila siku. Almighty God. Anifuate kila siku. Huyo ndiye mwanafunzi wa Yesu Kristo. Unataka kuwa mshirika, unataka kuwa mwanafunzi? Jibu ni kwako. Haya. Na wengine ambao Mungu hakusema, lakini linasema. Kuna jambo ambalo Mungu hajawahi hajasema. La pili, Mungu hajawahi kusema hatafanya. Mungu hajawahi kusema hatafanya. Hajawahi kusema hatafanya. Hajawahi kusema kwamba hatafanya. Mimi Bwana Mungu sasa sitafanya. Hajawahi kusema. Yaani kwa maana kwamba nimeshindwa. Hajawahi kusema Mungu hivi.
Mwanadamu anaweza ukashindwa, lakini sio Mungu. Mimi naongea habari za Mungu, siongea habari za wanadamu. Wanadamu wanashindwa, lakini Mungu wangu hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ana sifa moja pekee Mungu, ana uwezo wote. Katika sifa za Mungu ana uwezo wote. Tunajua sifa za Mungu, yuko kila mahali, ana uwezo wote, anajua yote. Unaweza kuongezea na mengine na mengine. Huyo ndiye Mungu ninaye mhubiri asubuhi ya leo. Unajua ni rahisi sana watu wanaimba ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya. Muulize amefanya nini kwako? Hawa mimi naimba. Tunataka tuimbe ni Mungu amefanya, kwa sababu Mungu anafanya. Mungu hajawahi kusema siwezi, hajawahi kusema sitafanya, hajawahi kusema. Mwanadamu anaweza akasema sifanyi, utanifanyia nini? Lakini sio Mungu kwa utakatifu wake, sio Mungu kwa wanafunzi wake. Hajawahi kusema kwamba sitafanya, hajawahi kusema. Hiyo vocabulary haipo. Yaani huo msemo kwa Mungu haupo kwamba sitafanya, haupo. Hata kama unaumwa kwa muda mrefu, amini Mungu atafanya. Hata kama unaumwa kwa muda mrefu, amini Mungu atafanya. Mungu atafanya. Ni mtu mmoja tunayesoma katika kitabu cha Agano Jipya, Paulo akaomba ule udhaifu utoke, ule ugonjwa utoke. Mungu akamwambia, udhaifu wangu wa kutosha, neema yangu yatosha. Alimwachia ule mwiba ili aweze kunyenyekea. Na sio kwamba Mungu hakuweza kumponya Paulo, ila akamwambia nimekuachia hiki ili usije ukajivuna. Maana kuna watu wengine kama apite changamoto anajivuna, anaona kama watu wengine ambao wanapita changamoto hawana imani. Hayo ni majivuno ya mtu ambaye hamjui Mungu. Unajua mtu ambaye hamjui Mungu akifanikiwa kidogo tu mpaka wengine wote ni kama hawamjui Mungu. Au tuchukulie tu mfano wa kawaida, mtu ambaye wanasema kipofu akiona mwezi akiona jua, akiona jua anachekelea sana au mwezi, kwa sababu hajawahi kuona. Lakini kwa wewe mwanafunzi wa Yesu Kristo unatakiwa ujue kwamba hayo ni haki yako. Mungu anafanya, hata kama sasa hivi hajafanya, bado Mungu anafanya. Amen. Anayo kusudi kwako. Ahadi yake ni kubwa kuliko shida unayoipitia. Amjui tu mchungaji ajui. Sijawahi kumsimulia. Naomba usimsimulie mimi, msimulie Mungu. Hapo itakuwa vizuri zaidi. Mimi nishirikishe. Sawa? Nishirikishe ila usimsimulie. Ila mtu ambaye atakuwa kusimuliwa zaidi, ukae naye kwenye kikao, ukae naye kwenye meza, ukajibizane naye, maana anakuruhusu, anasema njoo tuhojiane upate haki yako. Ni nani? Ni Mungu. Mimi siwezi kuambia uje tuhojiane ili upone ugonjwa wako. Never. Itakuwa na kudanganya. Ila unaweza ukanishirikisha tu. Sawa eh? Kama mshirika, sema mwenzako, kama mshirika, unaweza ukanishirikisha kama mshirika mwenzangu. Alafu nikakwambia katika hili, hebu Bwana tumwamini Mungu. Hebu Mungu tumsikilize Mungu. Lakini Mungu unaweza ukakaa naye kwenye baraza lake. Aidha kwa maombi, mwambie Mungu, nimepita hapa, naona hili jambo mbona linanitesa. Mungu hajawahi kusema hatafanya. Bwana apewe sifa kabisa. Unajua Usisikilize sauti ya mtu au shetani kwamba Mungu hawezi kufanya. Yaani ukisikia tu kuna kasauti kwamba Mungu hawezi kufanya. Yaani kuna sauti huwa zinakuja hapa, Mungu hawezi kufanya. Kama hujawahi kusikia sauti ya Mungu, sauti ya shetani ni rahisi kuisikia sana. Inakwambia hawezi, hawezi, hawezi. Na hiyo huwa inakuja haraka sana. Hata yule mtu ambaye hana sikio kubwa kama la tembo, lakini ile sauti inakuja hata kama ana kasikio kadogo kama vya kwangu hivi au kama vya panya. Ile sauti ya shetani kwa sababu ni kubwa sana inakuja. Haitakiwi mpaka uwe na sikio kama la tembo. Inakuja kwa haraka sana. Kwa hiyo tafuta kusikia kutoka kwa Mungu. Tafuta kusikia kutoka kwa Mungu juu ya tatizo ulilo nalo, juu ya shida ulio nayo. Tafuta kusikia kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kuna watu wanahama mpaka na sehemu za ibada. Anataka akasikie kule, akasikie kule, akasikie kule, akasikie kule. Sasa mwisho atakuchanganya. Mara kwa nabii yule, mara kwa mtume ule, mara kwa mchungaji yule, mara ukisikia kwamba yule pale, au ukienda bana shida yako imeisha. Nataka nikwambie, ukienda kwa Mungu shida yako imeisha. Unanielewa? Ukienda kwa Mungu shida yako imeisha. Lakini sio kwa mwanadamu. Hakuna mwanadamu anaweza kuondoa shida ya mtu. Hapo unanielewa? La tatu, Mungu hasemi sasa ni mwisho, kwamba this is the end. Mungu hasemi sasa ni mwisho. Hajawahi kusema Mungu kwamba sasa ni mwisho. Huu ndio mwisho, this is the end. Unatembea hivi unakuta kibao kimeandikwa kwamba mwisho. This is the end of your journey. Huu ndio mwisho wa safari yako. Kibao kimeandikwa na hakuna njia inayoendelea. Na ukifika pale inabidi ugeuze urudi. Utembee tena, alafu yamkini Mungu utapata nafasi ya kupita njia nyingine. Sasa sio kwa Mungu hivyo. Kwamba utaenda na Mungu alafu akakwambia sasa mwisho. Mungu hana mwisho. Anaishi milele. Hiyo ni sifa nyingine ya Mungu. Anadumu milele. Na kwa vile anadumu milele, Mungu wetu hana mwisho wa kutenda. Hana mwisho. Sisi wanadamu tuna mwisho. Mawazo yangu yana mwisho. Fikra zangu zina mwisho. Kuna wakati ninashindwa, lakini si Mungu. Unaposhindwa wewe useme Mungu ameshindwa. Unaposhindwa kuamini useme Mungu ameshindwa. Unaposhindwa kungojea useme Mungu ameshindwa. Mnanielewa watakatifu wa Bwana? Mnanielewa watakatifu wa Bwana? Mnanielewa watakatifu wa Bwana? Siku zote Mungu analo jambo lingine zuri kwa ajili yako. Kila siku, siku zote Mungu analo jambo zuri lingine zuri kwa ajili yako. Expect, yaani tazamia kupata jambo jipya kwa Mungu kila siku. Kila siku Mungu ana jambo zuri kwa ajili yako, jambo jingine sio lile la jana. Mungu ana jambo jingine zuri kwa ajili yako. Ujue hivyo. Lakini ujue hivi pia, kuna majira mapya pia kwa ajili yako. Kuna majira mapya kwa ajili yako. There is a season, there is a new season for you. Yako majira mengine mapya kwa ajili yako. Kwa sababu Mungu wetu hana mwisho. Miti inakuwa, inafikia, inazeeka, inaisha. Tumaini la mti linaisha. Ingawa Ayubu anasema hivi, kuna tumaini mti ukikatwa kuchipua tena, lakini kwamba umekatwa, lakini ulikuwa bado unaendelea, lakini ukakatwa. Kwa hiyo sababu una utovu na nini, lakini Mungu wetu hana mwisho kama vitu vingine vilivyo na mwisho. Kwa hiyo kwa vile Mungu hana mwisho, hata ahadi zetu kwa Mungu zinaendelea milele na milele. Wewe Utaacha, utaingia kaburini, bado Mungu anayo mambo mazuri kwa ajili yako. Sema amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tutolee mfano. Ukiangalia mti, hasa miti ambayo inapandwa ambayo iko kule sehemu za baridi sana. Ukienda Ulaya, kama ukienda Ulaya, sio Marekani, Ulaya kabisa, enda nchi kama Holland au enda nchi kama Finland na nchi kama hizo. Kuna ile tunaita winter. Yaani wakati ambapo ni baridi kali, unakuta miti yote utafikiri haijawahi kuwa na majani. Yaani unakuta tu viko. Kuna mti mmoja pale nyumbani kwangu pia unanichoshaga. Yaani ikifika wakati huu sasa hivi ukifika hauna majani. Kuna wakati nikafikiri kwamba huu mti sasa ni ukate tu, iko miti mitatu huwa inatengeneza hivi ngazi. Ni ukate tu. Kumbe ni majira. Kwa hiyo yako majira mapya. Na hiyo miti ya Ulaya kule inapofika ile winter inapoisha, kipupwe kile kinapoisha, inapofika wakati wa joto, unashangaa ile miti inafanya nini? Inachipua vizuri sana, inatoa na maua na inatoa na matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mti wa matunda kuna wakati hauna matunda kwa sababu sio majira yake. Lakini kuna wakati utakuta kuna matunda kwa sababu majira mapya kwa ajili yako. Sema amina kama unanielewa. Mungu hana mwisho. Anaendelea, anaendelea, ana majira mapya kwa ajili yako. Ukijua hivyo kwamba Mungu ana majira kwa ajili yako, huna sababu ya kusema Mungu ameshindwa. Kwa sababu najua ni wakati napitia. Amen. Paulo anasema ninajua kuzikika. Ninajua, yani alipita majira yote. Alipita katika hali ya kufungwa. Alipita katika hali ya kukimbia. Kuna wakati Paulo akateremshwa na kikapu. Wanataka kumuua. Anateremshwa, anakwenda, anatoka pale tena anaenda kuhubiri. Anamuona Mungu. Yako majira unapitia, lakini Mungu wetu ni wa majira yote. Mungu anayo majira mazuri mapya kwa ajili yako. Kama ni mti, ujue kwamba kuna majira ya kutoa matunda na usikate tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wengine wanashindwa kusubiria. Yaani unajua ukishindwa kama Mungu ana mwisho, ana majira, huwezi kushindwa kusubiria. Nataka nikwambie, yamkini una shida fulani. Na wengine pengine, kwa mfano wanawake, hujapata mtoto. Unasema mimi sasa ndio. Kwenye kanuni ya Mungu, kwenye vocabulary ya Mungu, kwenye kamusi ya Mungu niseme, hakuna neno tasa. Hakuna neno tasa. Hakuna neno tasa. Ni majira tu. Umjue Mungu. Na kama kuna mwanamke anayepita katika hali hiyo, nataka nakwambia asubuhi ya leo kwamba hakuna neno tasa. Halipo kwa Mungu. Sara alikuwa na miaka 90 na kitu. Biblia inasema kwa hali ya kibinadamu alikuwa amekoma siku zake. Kwa hali ya kibiolojia alikuwa hasingeweza kuzaa tena. Lakini Mungu akamwijilia tena. Mungu akaleta majira mapya kwake tena. Sara akapata mtoto. Maana kwa Mungu hakuna tasa. Mungu anaweza akakujilia katika shida yako. Mungu anaweza kujilia katika hali yako uliyo nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko Mungu. Yuko Mungu ambaye ninamhubiri mchana wa leo. Hayo unaweza kuyasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 9 mpaka 10, habari ya Sara. Lakini kuna kingine hapa la nne, Mungu hajawahi kusema siwezi. Mungu hajawahi kusema siwezi.
Mungu hajawahi kusema siwezi. Mungu anataka uishi viwango vya juu. Unielewe? Unielewe? Mungu anataka uishi viwango. Mbona hamsemi? Mungu anataka uishi viwango, lakini shetani hataki uishi viwango vya juu. Kwa hiyo shetani anakuambia hivi, huwezi. Wewe huwezi kupata distinction. Wewe huwezi kupata sijui wanaosoma, huwezi kupata A katika masomo, somo hili huwezi kupata A. Anakuambia haiwezi. Wewe akili yako ni ndogo. Wewe kwenye biashara hii huwezi kufanikiwa, hauna uzoefu. Anakuambia wewe kwenye shamba hili, hujua halina rutuba hii, wewe huwezi kufanikiwa. Kwa kila eneo shetani anakufuatilia kukwambia haiwezekani. Huo hakuna msamiati wa namna hiyo wa kusema Mungu hawezi, hakuna. Ila wanadamu akili zetu, unapokuwa umeshindwa unafikiri ni Mungu ameshindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kusema siwezi. Hajawahi kusema. Hakuna kwenye kamusi ya Mungu kwamba hawezi. Kwa hiyo ndiye mtu unauma, unasema kwamba ugonjwa huu huwezi kupona. Ugonjwa huu huwezi kupona. Hakuna. Nionyeshe kwenye Biblia kama nilivyokuambia tu kwa watu wachache. Lakini Hezekia, Isaya alimwendea akamwambia, Bwana, tengeneza mambo ya nyumba yako, utakufa. Isaya akafanya nini? Akasema hapana. Akakata rufaa. Alikuwa anamjua Mungu. Akageukia ukutani, akaomba. Huyu mtu aliyemjua Mungu, kwamba Mungu hajawahi kusema siwezi kukuponya. Mungu akamponya Isaya, akaongezewa miaka, kwa sababu alijua kwenye kamusi ya Mungu hakuna neno siwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo neno siwezi ndio linalozuia utendaji wa Mungu kwako. Wengine hapa Mungu anataka kuwapa huduma kubwa. Niliwaambia Jumatano kwamba ukiona mtu kwa Mungu analegalega, anakwepa wajibu. Na kama unakwepa wajibu, ndio utakuta kwamba kila wakati wewe ni mchanga tu. Wakikwambia wewe sasa tunakupa ushemasi. Hey, mimi tena. Lakini watu wengine wakati kweli sasa utakupa ushemasi hata mwenyewe kuhudhuria huwa haji hapa nini? Kwa nini anafanya hivyo? Anakwepa wajibu. Yaani wewe ukitaka kubaki mchanga tu kiroho unakwepa wajibu na unakwepa majukumu ya Mungu. Na kama unakwepa majukumu ya Mungu, mimi sielewi. Yaani wewe unataka tu uwepo tu uwe mtu wa kwamba siwezi, siwezi. Kwa Mungu hakuna siwezi. Mungu ndiye anayekuwezesha. Ukikaa vizuri kwa Mungu, Mungu atakupa nguvu mpya. Mungu atakuwezesha. Hakuna mtu ambaye hapa hawezi. Hakuna mtu. Wote tunawezeshwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. La tano tumalizie. Mungu hajawahi kusema umechelewa sana. It is too late. Hajawahi kusema hivyo. Ah, umechelewa sana. Ah, umekuja kuomba sasa hivi? Ah, umechelewa. Mambo yote nimeshagawa. Umechelewa sana. Sawa. Hakuna kuchelewa kwa Mungu. Hakuna kusema kwamba nimechelewa kwa Mungu. Hajawahi kusema hivyo. Kwamba umechelewa. Au kwa mfano mtu ambaye anataka kusafiri kwa meli, nimetolea meli mfano. Mimi si mtu wa Ukerewe. Na juzi juzi nilikuwa naenda Ukerewe na nilichelewa meli. Kwa hiyo huo mfano nautoa mfano haya. Nilitoka, ila ilikuwa ni mpango wa Mungu, mimi sikujua. Nitoka nyumbani, wenzangu gari limetoka, toka na ile gari ilipotoka pale nyumbani nilikwenda kwa spidi, napigiwa wewe, hatujakuona, tumeshaondoka na gari, chukua pikipiki, sio basi tena. Nachukua pikipiki, nafika hivi hivi ziwani, patoni hiyo au meli hiyo iko kama hatua 5 hivi. Iko hatua 5, lakini sio basi utasimamisha. It is too late.
Lakini nikamwambia Mungu, pamoja na hii lakini hapana, mimi sirudi nyuma. Nilimwambia yule aliyekuwa pikipiki, kachukua hela nikampa shilingi zako 2000 hizi hapa. Mimi naenda mbele, sirudi nyuma. Pamoja kwamba nimekuta kwamba meli inaondoka, mimi sirudi nyuma. Nitakaa nisubiri wokovu wa Bwana. Amen. Nikaisubiri tena ikaja. Kumbe ulikuwa mpango wa Mungu. Naingia kwenye hiyo meli, ndipo Bwana ananiambia mambo mengine kwamba bwana, wewe ulitakiwa kusafiri na ile gari inayokwenda Dar es Salaam. Wewe ulitakiwa uende Mwanza alafu na nini. Usiku niko Mwanza kwa ndugu yangu, napigiwa simu, "Hey, uko wapi?" Nikamwambia mimi nimetulia Mwanza hapa, sijasafiri. Sema ilikuwa ni mpango wa Mungu. Maana sisi dereva amesema kwamba hawezi kuendesha usiku, tumelala hapo Manyoni. Sasa mimi Manyoni pale ningetoa tena hela nyingine kuingia kwa guest house. Alafu sasa ningepata wapi tena basi nyingine la kunipeleka Mbeya, connection nimeshachelewa. Akasema kama ulikuwa ni mpango wa Mungu, yule mtu aliyenipigia akaniambia ulikuwa ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo hakuna usema umechelewa. Hata ukiona jambo limefanyika na wewe bado wewe useme umechelewa. Mungu wako ana njia nyingine. Mungu wako ana msaada mwingine. Mungu hajawahi kuchelewa, ila mwanadamu anaweza kuchelewa, lakini Mungu anakusubiria. Mungu anawasubiria. Ndio maana tunaona kwamba katika kitabu cha Petro anasema hawa mjii wema wa Mungu na kusubiri kwake na uvumilivu wake. Yaani Mungu anavumilia wenye dhambi. Mungu anavumilia hata jinsi ulivyo. Anatamani urejee. Anatamani uje kwa upya tena. Umtafute Mungu. Anakusubiria uwe mwanafunzi wa Yesu Kristo. Anakusubiria utoke kwenye hatua ya ushirika. Yesu anakusubiria. Mungu anakusubiria. Hajawahi kusema umechelewa. Hata leo asubuhi ya leo, mchana wa leo, nataka nikwambie hujachelewa. Hujachelewa mtakatifu. Hujachelewa. Hujachelewa, unaweza ukatengeneza. Hujachelewa, unaweza kumwambia Mungu leo, kuanzia leo nataka niwe mwanafunzi wako. Hujachelewa. Maana narudia neno hilo, sio washirika unaokwenda mbinguni, ila wanafunzi wa Yesu Kristo. Na kila mmoja lazima ajitahidi kuwa wanafunzi. Enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu na kuwafundisha. Sasa wewe kama ufundishi ni mwanafunzi? Jibu mwenyewe. Kama ufundishi ni mwanafunzi? Sio mwanafunzi, ila ni mshirika. Simama pale ulipo.